Na maelekezo ya mkuu wa wilaya Tanganyika kwa wananchi wa vijiji hivyo kuwataka wawe na subira, bado wanaonekana kukaidi maelekezo kwa kushindwa kuelewa maelekezo yaliyotolewa na viongozi. Hali hiyo ilimfanya mkuu wa wilaya Tanganyika kufika katika eneo hilo na kuwaelimisha zaidi.
Msingi tuwe na subira, tuendelee kusubiri. Mimi nitakapopata lolote nitakuja kuambieni. Sawa ndugu zangu? Waita mimi kuambia jambo kama hivyo mlivyokuwa mmeambiwa ambalo sijali. Nakuja na karatasi kabisa kama hivi. Nakuja naambia bwana, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Tuendelee na kazi. Ama hapa tumekosa. Sasa kama tumekosa tunaendelea kukaa, tunafanyaje? Mimi na wananchi wangu wa maeneo haya. Sawa ndugu zangu?
Hata hivyo, ikamlazimu mkuu huyo wa wilaya kuwasomea maelekezo yaliyotolewa na kuhusu swala zima la uvamizi la maeneo ya hifadhi ya misitu.
Kwamba watu wameshindwa kuelewa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo akatoa hili tangazo hapa.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kagobole kwa niaba ya wananchi wake alionyesha kutokubaliana na kauli za mkuu wa wilaya Tanganyika.
Lakini bado nimesikitika kunifikisha hapa. Nimekuja nina njaa kwanza hapa nilipo, nakuja kusikiliza mema, lakini bado umenirudisha mbali sana. Labda utaniambia nirudi kwenye maeneo yangu, lakini ninajiuliza ni sababu gani ukanitoa kule kuja kunipa maelekezo huku wewe.
Hapana, sifanyi hivyo. Nani?
Kwa nini nisingefanyia mkutano kule tukapeana maelekezo, na wakati huo umeshatambua wazi huku umeshatutoa?
Ngoja nikwambie bwana. Wewe mwenyekiti, sikiliza. Mimi nimeshatoa maelezo mwanzo kwamba mimi sikuwa na mkutano hapa.
Kwa hiyo huu mkutano umeukuta tu kujua kwamba kuna mkutano hapa, au mtendaji wako ndio hakusikilizi vizuri?
Sikiliza. Ngoja nikwambie.
Eneo la Tanganyika ni moja maeneo yaliyovamiwa na wafugaji kwa kupeleka mifugo mingi katika maeneo hayo, maeneo ambayo ni hifadhi ya misitu, mapori tengefu na mapito ya wanyamapori. Bada Ernest Kibada, Azam News, Katavi.